Jana uliposikia moto ndio mkasa wa moto ndio imetokea, majanga la moto imetokea, ulichukua hatua gani kama mfanyabiashara mwenyewe katika soko la Toi?
Kitu cha kwanza tulichofanya, tuliona moto unakuja. Tena tuna shida huku ndani, tunatoa mali, vijana wanatuibia, bado moto ndio inakuja, bado inatuadhiria mali yetu. Yaani tulipata hasara, bado unaona hali ni ngumu, pia tunatengeneza, tunatumia mfuko wetu. Sisi ni vijana tuko na bidii, tunapenda asoli yetu. Eh bana bro.
So unapata kama ni kijana wenye uko na bidii mwenyewe, uliweza kuweka pale mali yako pale, najua umeenda hasara zaidi. And juzi kumekuwa hapa na waheshimiwa kadhaa wameweza kutoka mahali hapa wasema wanasaidia. Kama vijana, si mlikuwa na pesa kwa mfuko ndio mzee ameweza kujenga, ama waheshimiwa walitoka wakapatia mamiti nini, ndio mama mkatia bidii hivi. Ndio napenda kwanza kujua hapo pande usaidizi gani mmeweza kupata.
Hapo.
Hello guys, manze kama kawa kama dawa, the first informative one TV show guys, na lazima niliwaambia lazima na play ni updates za kila mahali. Nasema guys, tuko wapi? Tuko sokoni hapa Toi and mnajua kama kawaida Toi ilichomeka juzi and tumeweza kutembea tena tuweze kuona jinsi gani kunaendelea. So far so good guys, mmeona wasa wanajenga kidogo kidogo pale hivyo, na pia access yenye DNG Mheshimiwa Ule Woodley alisema ya road access ya kuachilia moto ile gari zima moto iweze kupita manze, access iko on both side. Tutatembea nini, mtakuwa mnaona those access, muone vile nafasi imewachwa in case of anything. God alisema God forbid in case of anything. How yani hatarajii, lakini in case of anything kama kawaida guys, ina maana hii si mara kwanza, hii mara kadhaa tena mara pili ya tatu hivi I think imeweza kutokea moto katika hii soko. So guys, kuna access road side kubwa kubwa, nafasi imewachwa, gari za pita, pikipiki za pita. Yeah. So far so now watu wameweza kujenga and so soon hapa hivi sai maybe 30 minutes hapa hivi tutarajia Raila Amolo Odinga atakuwa anafika katika hii eneo na kuweza kutoa rambirambi zake ama msaada yake ama wananchi waweze kusikiza anasema nini guys. Anyway guys, as me as I'm here guys, ndio natembeza mweza kuona tuuliza maswali moja mbili tatu, tuweze kujua watu wamesaidiwa wa nani, nani alifika hapa hivi, nani alitoa mabati, nani ametoa kuni, watu gani hawajapata usaidizi, mgani alipata usaidizi, ili tuweze kujua jinsi gani wanasoko ama mavendors katika hii soko la Toi. Kuna pale kuna wapangaji na kuna landlords wote katika hii soko. So tuweze kujua wamesaidikaje hivi gani, ili tuweze kujua Kenya yetu tunaishia, si ndio guys? As you know that guys that Mursil Mursal here, I'll be taking guys updates everywhere guys. As waiting for Raila Amolo Odinga, come guys, let ask one two question kwa hawa watu wako hapa hivi guys. Yeah. Yes guys, manzee, nimeweza kupatana hapa na mtu mmoja ama ni vendor mmoja, mfanya biashara mmoja katika soko la Toi hapa hivi. Ni kijana kama kawaida, mnajua serikali wanasema serikali ni ya hustlers na huyu boy ni hustler hapa hivi. Tukipata kumuuliza swali moja mbili, aweze kutufahamisha vipi aliathirika aje na je hiyo moto ilipompata alikuwaje. Kwa maana unaona ile ya kazi leo. So far guys, sitawaambia vitu mingi, haya tumuulize at least kwa rahisi kwetu kuweza kujua yaliyojiri ni gani. Vipi ndugu yangu, lakini uko salama kabisa?
Niko salama.
Kwa majina una nani ndugu yangu?
Majina naitwa John.
John. Tafadhali John, ongea na Google at least waweze kusikia, unajua. Eno John, hii moto imetokea sasa ni siku ngapi sasa hivi?
Leo ni siku ya tatu.
Siku ya tatu. Wewe kama mfanyabiashara umeweza kuadhirika aje kama mfanyabiashara wa Toi?
Mimi sikuathirika but mandugu zangu wameathirika.
Oh, wewe kuadhirika wa mandugu ndio waliadhirika. Tunaona sasa uko kazi. Like now hizi vitu zako zilikuwa wapi time moto ilitokea wewe?
Nilikuwa nimepeleka ndani hapa mosque.
Oh, wewe zako zinalala hapa mosque. So far wewe uko na vitu zako hivi, biashara iko aje katika soko la Toi ile? Wengine hawajafanya kazi leo, wewe unafanya kazi. Biashara iko aje? Biashara yako imenoga ama imerudi chini ama iko aje?
Imerudi chini ila tunasukuma tu.
Aha. Mandugu zako vile jinsi unaona mandugu zako wamechomekewa na mali. Kuna ulisieje kama mandugu zako wewe?
Sikuwauliza baada juu sikujua venye wanaendelea.
So far on their side wamepata usaidizi ama hawajapata usaidizi? Wamepata usaidizi ama hawajapata usaidizi ama ndugu zako?
Bado hawajapata usaidizi wao.
Bado hajapata bado usaidizi.
Bado.
Uendapo kuna mtu pale hivyo nje, kwa sababu ndugu yako anafanya biashara gani? Unaona wewe biashara yako ni kiatu. Je, ndugu zako je wanafanya biashara gani?
Wapo wengine wanafanya biashara ya mambao.
Ah, ya mambao. Aha. So ina maana ilichomeka pia mambao pia zote zilichomeka.
Eh.
So iendapo kuna mfadhili pale hivyo nje, ungependa kumwambia nini katika hii harakati ya leo?
Ha?
Iendapo kuna mfadhili pale nje, angependa kusaidia ndugu zako, amejitokeza, ungependa kuambia nini?
Ningependa tu kuambia atupee tu msaada yenye
Msaada ya aina gani?
kitu chochote tu chenye atatupea tu wao.
Ah, na wewe sasa wewe biashara yako ni gani hasa sasa?
Biashara yangu ni viatu tu.
Ni? Naam.
Ni viatu. Eh.
Naam. So you guys usijali guys, huo ni one of the amazing vendors alikuwa hapa hivi kwenye shughuli yake ya hapa na pale hivyo. And tuweze kutembea tembea tuweze kujua one or two. Ukitaka guys na text hapo hivyo inbox tuweze kumpata pia, uweze kumpata, uweze kumuuliza zaidi ama usaidizi. Ndio wangu. Shukrani guys, au tembea tembea kidogo utakuja, si ndio?
Sawa sawa.
So guys, to the next person guys, let us go and tell you about everything that's going to be here. Shukrani. Hello guys, manze kama kawaida mnajua guys, tunatembea tembea bado Toi na tumemeet one of the amazing guy. Yeye ni muuzaji hapa hapa sokoni. Atuambia anauza nini, atuambia ni vipi amepata usaidizi aje, atuambia vipi ameweza kuadhirika kuhusiana na biashara. Juzi kumekuwa na DMG hapa hivi na Maros from Makina au MMC wote, and waweze kutuambia jinsi gani wamepata usaidizi so far vile walienda. Kwa maana unaona kila mtu anajenga, kila mtu anajenga, kila mtu anajenga. Anyway guys, sitachelewesha. Watu muulize vipi lakini baba?
Salama, hali sio mbaya.
Hali yako vipi? Kwa majina tunaomba kwa ujitambulishe tafadhali tuweze kukujua tafadhali.
Naitwa Wycliffe Ochieng, mwanabiashara wa Toi Market. Nauza water fruits.
No fruits.
Yeah.
So fruits kama gani? All type of fruit man.
Watermelon na mandizi. Yes, hii ndio area yangu.
So far so good, najua wewe ni mpangaji hapa, wewe ni mwenye duka kabisa.
Mimi mwenye duka kabisa.
Wewe mwenye duka kabisa. Yenye duka ni yako wewe hapa unauza vitu. So far uliweza kuadhirika vile moto ilitokea.
Ni yangu.
Wewe ulikuwa area ama siku au kuwa area kitu kama hiyo?
Si kwa area juu ilikuwa usiku, niko kwa nyumba. Nikapigiwa simu saa 8, moto imewaka. Nimejaribu kukuja, sikupata gari lakini nilifika. Yeah.
Kesho yake kuna wanasiasa kadhaa walikuja kama DMG alikuja, Rosemary, Minister of Land. Walikuja wengi sana hapa hivi.
Wanakuja wanasema hii kitu si ya mtu mmoja, tuache siasa kando, tusaidie wafanye biashara. Hiyo.
So far tunaona mko na bidii. Tunaona kila mtu amenunua mabati, kila mtu amenunua msumari, kila mtu amenunua miti mnajenga. Ni vipi lakini hao waheshimiwa ndio wametoa nini? Yao tu tuambie mazuri yao waheshimiwa vile.
Mheshimiwa Wanyonyi alikuja na mabati 500.
Wow.
Hakuna venye hiyo mabati 500 inaweza gawa soko yote na vibanda ni 15,000. Ilibidi iende kwa ofisi tujipange kama hizo mabati yatosha, watu watapigana juu mabati ni kidogo.
Ah, hii sasa hivi hizi mabati si za Wanyonyi, ziko kwa ofisi kwanza ili iweze kushia kila mtu. Kwa maana kuna kibanda 4,000, si ndio? Vibanda 4,000 zilichomeka, Mheshimiwa Wanyonyi ameleta nini mabati 500. So bado 3500 more of iron sheets. Manze guys, manze, anyway, kuhusiana na mambo za rental, ule mtu mwenye maybe mwenye kibanda mwenyewe, like landlord mwenyewe mwenye kibanda ameweza kufanyaje ili aweze kurahisisha upande yako ndio biashara pia at least usifeel uzito?
Landlord,
Sorry mama, sorry mama.
landlord wengine wanajijengea, wengine pia mnaelewana.
Aha. Naam.
Tunaelewa ni shida. Yeah.
So
Lakini kuna wenye hawajakuja. Sasa wewe mwenye umekomboa inabidi utie bidii utengeneze uweke kazi.
aha. Ndio mwelewane baadaye. Kwa maana lazima watoto wakule, lazima watoto wasome, lazima pia lazima ukule, si ndio?
Muelewane baadaye. Watu wa kule wezi. Yeah.
Anyway, so far hivi Raila kwa barabara anakuja. Una expect nini from Raila? Ama una expect nini kutoka kwa Raila leo anapokuja leo? Aseme nini ama nini kwake ungependa at least tuweze kujua?
Ningesema kuja atusaidie, atusupport kama ni mako iwe ni mako ya ukweli, tuendelee na biashara.
Amazing, amazing. Kuna pale watu wengi pale hivyo nje wanashangaa nani ule aliathiriwa, amehojiwa, aweze kupata usaidizi. Wewe kama maybe pale kuna mfadhili mmoja angependa kujitokeza au kusupport kwa biashara yako ama support mtu yote ile. Ungependa usaidiwe upo namna gani in case mtu pale mtu anakusupport ama kufanya kitu yote ile?
Angeniboostia hata niweke biashara, niweke pesa ya maoni ya kuweka kazi, ningesikia mzuri.
Thank you so guys, mazee no Ochieng Wycliffe.
Yeah.
Wycliffe Ochieng mwenyewe guys, kama uko pale hivyo na unasikia Wycliffe hapo hivyo amechomokewa, anasema kama any usaidizi manzi, just text me and nitakuleta hadi kwake hapa hivi uweze kumsaidia ili aweze kuinua biashara, kwa maana manzi guys wamechomokewa vibaya sana na guys everything is totally down. It's down, it's down, it's down, it's down, it's down. Na sijui nini mbana masoko. Hata sasa hivi pia tumesikia huko nini kunachomeka Buruburu, soko inaenda tena watu. Hatujui nini mbaya. Ila all the best manze kwa kazi yako. As you are going to see vile video yetu itaenda. Mfadhili akitokea we'll visit you again. Na pia after biashara, ukishainua biashara yako utakuja tena at least tuweze kujua biashara imeendeleaje, inapikaje hivi after kujenga kibanda, si ndio? God bless you manze na all the best kwa biashara yako manze. Thanks so much guys.
Welcome.
Guys manze, let's go now to the next step guys. And jua we are looking for landlords. Sasa wewe tulipata tenants moja, when we are looking for landlords, tulipata landlord aweze kutuambia vipi gani anajuggle na wafanye biashara wake at this moment of sadness, at this moment of sorrow, at this moment of fire guys. You know guys, come with me as I take you guys kwa landlord moja tuweze kujua jinsi gani yalipo mbivu na mbichi. Sa Yeah, tunatembea bado eneo bado za Toi kuuliza maswali moja mbili na tupata hapa mama moja mfanya biashara, yeye pia kuna kibanda hapa Vitoi, tuweze kujua pia yeye ni jinsi gani aliadhirika na hii janga la moto ya Toi hii na jinsi gani anajuggle life yake sasa so far vile sasa kazi hakuna sasa ni vipi anajuggle na pia unaona vile wamejenga au jui wametoa kuni wapi. Sijui kama kumbuka na juzi DNG hapa Rosemary kutoka Makina, huyu ni my MCA DNG from Woodley, Rosemary from Makina. Kumbuka na Wanyonyi pia amekuja juzi ama jana, I don't know, siku hapo. Kuna Minister of Land pia alikuwa hapa pia na akasema wanafanya 1 2 or 3. So guys, we are here, let's see what guys these people are about to do or what have they done so far. Anyway, ma'am, mambo vipi lakini?
Salama.
Uko salama kabisa? Pole kwanza kwa katika mkasa wa moto uliotokea hapa hivi Toi. Anyway, tungependa kwako kujua majina yako kamili tafadhali.
Naitwa Phyllis Kimani, muuzaji wa ndizi.
Muuzaji wa Phyllis, muuzaji wa ndizi. Maana you are dealing with fruits only. Wow. So far so good vile moto ilitokea. Jinsi gani wewe ulipata habari aje yani moto imetokea? Ulikuwa asubuhi, ilikuwa usiku wewe ama ulikuwa kuja sokoni ukashtuka tu moto ndio hiyo?
Ilikuwa usiku, nikapata simu na wenzangu, traders wenzangu.
Naam.
Ambiwa moto iko sokoni. Kukuja tulipata moto imeanza side ya Makina, stendi ikikuja. All of a sudden saa ile tunajaribu kuokoa, tukapata moto imeshafika. So tumepata hasara kubwa sana upande wa soko, sio sisi peke yetu, lakini ni soko yote mzima. Tungeomba kusaidiwa. Capital hakuna, saa hii maisha ni ngumu. So kwetu imekuwa ngumu, kujenga pia ni ngumu, soko kuweka pia ni ngumu. So tunaomba kama tunaweza pata usaidizi wa kupewa pesa ya kurudisha kazi, tungefurahi sana.
So far juzi kumekuwa na DNG hapa hivi na MCA Rosemary mwenyewe Mama Makina MCA ward, na pia kuna Wanyonyi. Jinsi gani unaweza kutoa ushauri yao ama jinsi gani unaweza kuwasaidia? Ndio tunasema pia wanarudi pia. Je, mpata usaidizi? Je, na nani ama kumeendaje?
Sasa tuliwangoja, tukawangoja, wakasema wanakuja, wanakuja, lakini hawakufika.
Naam.
But tunapata message bado wana mikakati ile wameweka kusaidia mabati, lakini so far haijafika.
Haya. Ah,
Sisi wenyewe ndio mtu unang'ang'ana, unakukopa nini ndio ujenge, but tunawangoja bado.
naam. Na hatimaye pale popote walipo, najua wanapata habari na jinsi pia popote walipo pia kama wasimamizi wetu katika hii soko na pia katika maward zetu, najua wako kwenye mikakati hiyo, kwa maana kubwa wamekaa chini na kuna sisi section B, section C, ndio I think mnapanga kulingana na ratiba. Anyway, ma'am, wewe vile ulisikia moto umetokea, mikakati gani, ni hatua gani ulichukua ku make sure that because unapata kuna machuma zinaenda nini zinachukuliwa, wewe una side, hatua gani ulichukua kwanza? Moto ndio imetokea kwa kibanda yako, umekuja, hatua gani ulichukua kwanza for the next step?
Sasa ile hatua nilichukua ni kujaribu kuokoa ile mali ilikuwa pale kwa store, but unaokoa wengine wakibeba. Sasa ilikuwa changamoto, unaokoa inabebwa.
Kweli kabisa.
Ilikuwa hivyo.
Unapata sasa hivi Raila Amolo Odinga ako kwa barabara na kuja, amesema hivyo within maybe 30 minutes ama 20 atakuwa mahali hapa hivi. Una expect nini kwake? Una expect nini kwake siku ya leo kama kinara wa ODM pale hivyo ama kinara wa Kenya ama msimamizi wa Kenya huyo?
Tunatarajia akikuja hapa mambo itakuwa shwari. Tunangojea atusaidie upande wa ujenzi na upande wa capital.
Naam.
Hiyo tunajua akishafika hapa mambo itakuwa afadhali.
Naam. Kama kawaida unapata maybe hapa hivi kwako umerentisha, umeweza kuwasiliana na landlord wako, mmesaidiana kivigani ama how is your landlord behaving? Unajua kuna landlord wengine wanapeleka mtu mbio, wanakwambia sijengi, msimi moto haikuwa ni yangu. Oh, vipi na wewe vipi mikakati yako mawasiliano na landlord wako?
Landlord wangu hana shida sababu ameniambia moto sio yeye ameleta, hiyo ni bahati mbaya.
Naam.
Hata mimi singekubali wewe mwenyewe mwenye kurentisha huwezi kubali moto ichome mali yako.
Kweli kabisa.
So ni kuelewanwa na anakujengea kulingana kama huku unamsumbua na yeye pia akusumbua.
Amazing, amazing. Unaona maybe ma'am, kuna mtu pale hivyo anasikiza clip ama anakuona pale hivyo, amjue wewe maybe wewe ni mmoja wenye walioathirika na moto and angependa maybe kukusaidia ama maybe kukuja kwa kibanda yako kukuangalia vipi unaendelea vipi, ungependa kumwambia nini pale hivyo nje?
Ningependa kumwambia ule ako na upendo wa kusaidia Toi Market ako free, akuje na ajitokeze atusaidie.
Asante sana ma'am. Anything yenye umeweza kusahau yenye maybe hatujakuuliza na ungependa kutoa kwenye roho ama kusema ni gani?
Ingine ile naweza sema asanti jana tuliweza kupata unga, tukapata mafuta, pia hiyo tunashukuru.
Wow. Amazing, amazing.
Na bado waendelee na hiyo mwito, watuangalie upande wa kujenga ujenzi.
Tungependa kupatia mtu credits. Nani alitoa unga na hiyo mafuta tafadhali?
Sasa ule alitoa unga pale tulipata MCA wetu DNG, so hatukuweza kuelezewa ni nani na nani, but tuligawiwa.
DNG, mashallah, that's great. Ni nani? Aha. Fra, hey. But you all in all ni courtesy from DNG.
But ule DNG tulimpata.
Yeah, being an MCA pale hivyo, unajua MCA wengi siku kama hii wanakimbia, but DNG amesema strong na nyinyi, anapatia moyo na pale one by one, si ndio? Anyway guys, manze huyu ni mama yetu from hapa sokoni. Kama uko pale mmemuona, mnataka kumsaidia anywhere, kama ako na watoto, si ndio? Ako na bado mama, swali tu moja ya mwisho. Kuna hii access of road hii. Kibanda imeweza kufinywa ama haijaweza kufinywa? Because unapata maybe sasa barabara, wanasema barabara ikiwa kubwa haya bai gari inaweza pita. Mmeathirika ama mko sawa tuna hiyo njia vile imeweza kupanuliwa hivyo?
Wengine wameathirika wenye walikuwa wanatumia barabara, lakini imebidi sababu hiyo tumeona pia ilikuwa changamoto, sababu zimamoto ilikuja ikapata hakuna mahali ya kuingilia.
Aha. Amazing.
So vile barabara imepatikana kwetu sisi, pasenti kubwa inaona iko sawa.
Wow. Thanks so much manze guys. Huyo alikuwa mama wetu wa kuuza mandizi pale ma fruits. And kama uko pale hivyo nje, maybe unataka kumsupport, come support. And after pia biashara, after pia kujenga maybe mama tutatembea, hadi tuweze kuona vile biashara yako imenoga. Ndio mtu kama pale hivyo nje anataka ndizi, I make order from you. Anataka machungwa, I make order from you. I think hapo itakusaidia sana, si ndio? Thanks so much mama, baki salama na Mwenyezi Mungu aweze kujalia subra ya hali ya juu na kuombea yote ya heri inshallah, si ndio mama? Thanks so much. So at least tumehave mama, tumehave baba, tukahave mzee, tukahave nini. Sasa hii tuko kwa vijana. Tuweze kujua vijana wanafanya kazi gani, majina zao ni yapi, na pia wameweza kuhudhurika aje na hii moto, na pia what their plan next. Because na watu tunaona wanajenga wenyewe kwa wenyewe, tujue kama wao wameandikwa kazi, tujue kama wako na duka hapa ndani tuweze kujua. Anyway bro, first of all tunapenda kujua jina lako please bro.
Kwa majina naitwa Kibe.
Kibe mwenyewe na my guy here.
Mimi naitwa Musa, Musa Masai.
Musa Masai, ina maana wewe ni hero. Hebu asalimia na lugha yako kwanza.
Yes. Mimi ni hero, naweza kuwasalimia kwa jina la Supai Kimasai.
Eh. Ai, amazing. Alafu ndio unasemaje?
Yeah.
Ewa.
Eva.
Siwai, nisalame basi.
Supai.
Eba, kwa niaba ya my fans mazima mmesalamika na mimi nikawajibia. Ni Masai. Yeah, first of all nyinyi hapa tumewaona mnajenga ni duka yenu, nyinyi wafanya kazi ama vipi? Ndio kuanzia hapo.
Ni vile vijana sisi tulipenda kujiajiri kama vijana, unaona eh. So tuliamwaga kuchukua kama vibanda zetu hizi hapa, lakini ndio hivyo hasara imekuja ikatokea tu hivyo from nowhere, unaona eh. Tukaamua sasa tujishughulishe tu tuweze kujenga juu. Sasa unajua hatuwezi kula sasa yenyewe, yani ile tu kidogo ile ya kukula kidogo manzee, sasa hii ni kunoma yani.
Na jinsi gani uliposikia moto ndio mkasa wa moto ndio umetokea, majanga la moto umetokea, ulichukua hatua gani kama mfanyabiashara mwenyewe katika soko la Toi?
Kitu cha kwanza tulichofanya, tuliona moto unakuja. Tena tuna shida huku ndani. Tunatoa mali, vijana wanatuibia, bado moto ndio inakuja, bado inatuadhiria mali yetu. Yaani tulipata hasara, bado unaona hali ni ngumu, pia tunatengeneza, tunatumia mfuko wetu. Sisi ni vijana tuko na bidii, tunapenda asoli yetu. Bana bro.
So unapata kama ni kijana wenye uko na bidii mwenyewe, uliweza kuweka pale mali yako pale, unajua umeenda hasara zaidi. And juzi kumekuwa hapa na waheshimiwa kadhaa wameweza kutoka mahali hapa wasema wanasaidia. Kama vijana, si mlikuwa na pesa kwa mfuko ndio mzee ameweza kujenga, ama waheshimiwa walitoka wakapatia mamiti nini, ndio mama mkatia bidii hivi. Ndio napenda kwanza kujua hapo pande usaidizi gani mmeweza kupata.
Hapo sisi wenyewe ndo tumetumia pesa yetu kwa mfuko. Hamna kiongozi yote amekuja hapa Toi Market kutupiga pole ama kutupia chochote. Sisi tunawangojea, tunawafizia. Wakikuja pia tutashukuru, lakini wakituweka tuendelea kujenga, tunatumia mfuko wetu, bado hasara tunaendelea kupata.
Unajua kuna kijana pale hivyo anashangaa mnauza nini hizi yenye hatuwezi kuweza kujua.
Sisi tunauza viatu.
Maviatu.
Viatu.
Kwa hivyo ni mnadili
Tunawavalisha watu sana luku nini eh.
Top Laga sisi wenu hapa Mamasai Kibe live.
Ya, mko online ama mko online?
Tuko online pale live.
Hebu waombe jina yenu ya online ni gani ndio at least waweze in case hata kama unajua kama sasa hii mwadhuriwa hivi na moto, hamuuzi viatu hapa, lakini but pale online mtu anaweza order because kwa store bado ziko, kwa stock bado ziko mingi, si ndio? Waombe jina yenu at least waweze kwa follow pale hivyo, waweze kwa kujua hizo maviatu ndio
Kiukweli sasa hivi bado hatujafungua ile page ya online, but tuko kwenye hiyo marekebisho mikakati ya kutengeneza hiyo page fulani hivyo.
ya online. Mikakati. Naam.
So ndo tumeanza kutengeneza tengeneza nini nini.
Tumalizie mambo yetu.
Ah, hiyo nice. In case mmoja wao ajalie mpate wafadhili ama mjenge msimame, ndarudi kama mko na stock, chukue video vizuri, tuweze kuweza kuweka pale online, watu waweze kuwa support na muweze kufungua hiyo page, sio? Anyway, sasa hivi Raila anakuja. Una expect nini kutoka kwake? Ama what are you guys expecting from hawa wanakuja? Because akakuja, hatakuja peke yako. Maybe lazima kuja maybe na Wajackoyah pale, ama maybe na ile timu yake ya ile kosi yake. Unajua kama wawakilishi wetu wa Kenya hapa, lazima kuja na kadhaa. Una expect nini kutoka kwao kama mayouth wa hii nchi yenyewe?
Sisi kama mayouth tuna expect Raila akikuja pale angalie janga la moto yenye imetufanya hapa, kitu kidogo ambayo anaweza kutusaidia akaze kutusaidia, kwa sababu moto umechoma mali yetu. Kuna mtu last week amefungua beli ya 3 point something imechukuliwa na moto hapa. Sasa watu wanalia, wengine wana shida. Kuna mzazi mahali hapa ni baba na ndo mama kwa watoto wake, hii ndio shimo yake. Sasa tunaomba Raila akifika pale, Wajackoyah, timu Wajackoyah, mtuweze kutupiga up, sisi ni maboy, tuko na tuna hustle, tunatumia jasho yetu bana, mtuangalie, si ndio maviongozi wenu pia wa kesho bana ase.
Unajua mtu anauliza pale hivyo, if Raila atapena pesa itakufikia, umeweza kujisajili kama mfanyakazi wa hii soko ama mwenye mmiliki wa soko. Hiyo pesa ikitolewa itaweza kukufikia ili iweze kujenga ama vipi? Mjuzi gani?
Kiukweli hapo hatuwezi jua juu hatujapata. Unaona kwa sasa hivi hatujapata.
Yeah, wewe but umejisajili kama mfanyakazi wa hii soko wa duka.
Ndio, sisi ni wafanyakazi wa hii soko but hatukujisajili pale, but namba ya kibanda inajulikana, unaona eh.
Iko pale hivyo.
So hii kibanda yangu inajulikana, ndio hii kibanda namba fulani ya huyu bro inajulikana ni ya hii kibanda fulani ya huyu.
Aha. Aha.
So ni ile tu ukitaka kumsaidia mzee utajua tu kwa
Kwa fulani fulani lazima wapewe mambo usaidizi ufike.
namba fulani eh.
Hapo nimekupata vizuri.
Unaona eh.
Uendapo sasa pale kwa mtu pale anataka kusaidia vijana kama nyinyi mayouth. Biashara yenu imeungua. Amejitokeza pale nataka au mayouth, acha nipe 10,000 aanze biashara. Ama mayouth, acha nipe 5,000 aanze biashara. Ama mayouth, acha nipe 20,000 aanze biashara. Mungependa kusema kwa wasaidiwe vipi ili at least fadhili ya kuja aweze kusaidia vipi?
Ni ile wakikuja yeye mwenyewe anaangalia hustle ya msee. Unajua mtu anakuja anaangalia hustle ya huyu msee, huyu msee ni anakuwaga hustler kwa sababu anafanya mambo hivi fulani, amejitahidi hivi na hivi. Unaona hata mpaka sasa hivi tuko hapa hivi tunajenga, tunajaribu kusimamisha. Ni ile tu tunajaribu kujisukuma tu juu hii maisha ya sasa hivi bana ni ngumu sana, ni ngumu.
Kweli kabisa. Kwa kweli mwanangu, inasisitiza sana katika hii janga la moto imeweza kupata bro. And mimi kama youth nasema poleni sana, and uendapo mimi nikashare katika online channel yangu mfadhili kuwa pale hivyo, tarudi na naye nitawaambia vile kumekuwa, ama mtu anataka kutembelea hapa, ama mtu anataka kiatu order, mimi yeye ni promise for today I'll be number one customer, nitakuwa na order hapa kwenyu na nauzia watu wengine, ama in case mtu atake, you guys will be the guys to come to, okay?
Kweli.
So sorry guys, acha tuone vile Raila akija atasema nini. Bado nitawatembelea in case kibanda jengwe, na pia guys mbaki salama sana, na naomba Mwenyezi Mungu awape subra kama kawaida. Sio guys, amazing guys, na mjue nitakuja bro, sawa?
Tumeshukuru sana. Sawa.
Customer number 1 nishakuja bro. Inshallah.
Safi.
Anyway guys, manze, hawa walikuwa my youth from hapa Toi Market.
Shukran.
Wameanza around my kicks, my top plug. Mmeona my top plug pale vijana kama top plugger, top
Plaga.
Yeah.
plugger
Top plaga
Masai Shuge.
themselves manze. Mashuge, Masai shuge msidio.
bana.
Kama kawaida guys, uko na pale hivyo kiatu guys, after Toi Market kujengwa, come here utapata viatu mtu wangu. Viatu nang'arisha, tunasema ni pambo kweli guys. Anyway guys, I'll take you guys tuacha tuone kwa Raila anasema nini, ndio vijana wapate hapo habari na ujumbe from Raila.
Luku safi yani.
Then we come next time tuweze kujua Raila alisema nini, amasaidia waje ama mtu yote yule atasaidiaje, sio guys? Come with me guys, I will taking you to the next people guys. Thank you.
Shukran.
Thank you. Kurudisha shukrani kwa subira yenu manze, tukitembea tembea about watu wagani wameathiriwa. So tumepata hapa na msichana mmoja, mwana vile mashallah amejitanda poa, tungependa kujua jina yake. Salamu alaykum. Hali gani lakini?
Waalaikum salam.
Uko fresh?
Salama.
Kwa majina tafadhali tuweze kujua.
Mi naitwa Mariam Ismail, majina ya mtaa naitwa Mamu.
Wow. Mamu. Anyway, Mamu, wewe kama unajua tumepata kwenye soko na upata ghafla tu. Tungependa kwa kujua kwa hii soko wewe ni vendor, wewe ni landlord, wewe ni worker ama wewe ni kwanza kwa hii soko umejipataje ndio pale kama hapa?
Mi ni landlord, lakini nimekuja on behalf of my mother.
Wow, that's amazing.
Nimemsimamia.
We're looking for landlord. Ndio landlord mazee mmetufinya sana. Mmetufinya sana whereby wewe una complain, oh landlord amesema moto si yake. Mwingine anasema that oh landlord wangu hataki kunijengea kibanda na kwa hivi. Anyway, so far so good vile hii nini imetoka. Hii moto imetokea mikasa moto. Ni kama landlord umepokeaje kama mtu wa landlord mwenyewe?
Tulishtuka at first, lakini sasa tukakuja tukapata kumbe sisi peke yetu. As in, the place is so big.
For sure it was so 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 shocking.
Yeah, so at least pia hiyo ikapata at least Yani unalia na mwenzako. But at first we were so shocked. Mpaka saa hizi bado tuko in shock na tumewahurumia sana.
So far unajua tumea kujua wewe landlord kibanda ngapi hivi maybe zenye mmeathirika nayo? Kibanda kama ngapi?
Mbili.
Oh, mbili. Oh wow. Hiyo ni yani bado ni uchungu. Ikiwa moja ikiwa mbili ama ikiwa bado 10 bado still.
Yote ni uchungu bila.
Sasa unajua sasa hivi kuna wana watu wakilisha ma MCA, ma MP, ma senator wenyewe wamekuja kuja mahali hapa. Sio kama nyinyi kama landlord mmepata kwenye forum yenu, sio kama mmepatana na hizo message za wamekuja wanataka kuwasaidia ama bado?
Kwanzia juzi wanasema baba anakuja, Sakaja anakuja. So hiyo juzi tulipokuja hapa tukaambia tuende pale Calix pale, tukakaa pale almost 2 hours.
Kwa ofisi. Yeah.
Tukaambiwa nani anakuja, huyu Sakaja, lakini hakuja. Tukaambiwa baba anakuja, tukasikia baba hayuko, tukaambiwa we are very sorry. Sasa maybe leo ndo anakuja. Sasa that's why unaona watu wametegea, tunangoja baba akuje.
Aha, yeah, nimesikia baba kwa barabarani na kutoka baba saa 8 na saa 8 tayari ishafika, maybe tupate 20 minutes ya kuchelewa maybe asalame salame pale watu barabarani ya kuja.
Anakuja.
Anyway, so far after sasa kibanda inajengwa, nyinyi mnajenga ama mmesizana na tenant that tujenge kibanda yetu ndio in case usiwame wache vitu zetu hapo, ama wewe jenga kibanda kama unaona kalianga shamba tu ni hapo yetu, ama mmesizanaje in case?
Tumesikizana half half.
How half up?
Yeah, half half.
Wow, that's so fair.
Nitoe nusu, atoe nusu, then we balance.
Sure. Aha.
Yeah.
Na wewe ukiona after kibanda kujengwa, sasa I think itakuwa new foundation, new layer, new things. Ah, ile price maybe alikuwa ndo lipa 150 kwa siku ama 100 kwa siku. Do you think that itapanda bei because imejengwa mpya ama bei itabaki pale ama bado maelewano bado?
Bei itabaki pale pale kwa sababu hata ukiona maisha imepanda.
Aha. Kweli kabisa.
Sasa ukipandishia mtu bado haja recover. So at least to give them some time.
Kuna jinsi barabara imeweza kufanya nini? Barabara imeweza kupita katikati ya manini zenyu, ma stall zenyu.
Yeah, imepita lakini si hapa, imepita pale main penye ilikuwa ndio imepita.
Kuna Aha. Aha.
Sasa at least wa ndani tunashukuru, but pia wale wameathirika, lakini si sana. I think ni ile tu barabara ilikuwa wameongeza kiasi tu, si sana.
Yes tu. So wewe kama maybe wewe kama landlord, maybe hapo kuna duka yako. If ikapanuliwa, maybe ilikuwa kubwa ikafinywa. Like wewe ungefeel aje kukuzana hii situation imefinywa ama imepanuliwa kidogo?
Kwa kufinywa nayo it's a very yani hiyo ni yeah, challenging as ni huzuni.
Challenge.
Juu sasa labda ulikuwa umezoea kitu kubwa unapata una but kama imefunguliwa si unafurahi obvious.
Aha. Tena maybe pia prices ni wange ina vary because utapata maybe kama duka ni kubwa kidogo iko na 50 bob juu, kama ni ndogo kidogo tena anapunguza, inapunguza 50 bob na inakuwa tena inaharibu hesabu, si ndio?
Kabisa ina unapunguza kidogo ya kabisa.
But only all whereby tungepata access pia itasaidia pia upande ya next time, God forbid. Mheshimiwa Denia sema God forbid in case, because hatuwezi jua la kesho Mwenyezi Mungu anapanga. But kama soko zinachomeka sana, hata leo umesikia Buruburu kule kumechomeka huko vibaya, so hatuwezi jua in case, God forbid, in case ikitokea tena gari za moto hizo fulani kupenya ndani. Anyway, wewe ungependa kuambia wakazi wa hapa Toi wenye wanakutazama, wale wameathiriwa kwa hii mkasa wa moto ama janga la moto?
Ningependa tu kuambia huu ni wakati mgumu, wakuwe na subira, inshallah kila kitu itakuwa sawa, wasikuwe na fujo, as in tukue watulivu, watulie tu tuweze kusikia kitu baba anakuja kutuambia. Alafu nimependa venye wako na umoja, umeona venye vibanda zishajaa.
Wow, amazing. Ah, zimejaa sana.
Sasa tunaomba hata baba akikuja penye wengine wajafanya wasaidie, kwa sababu ni wengi wako chini sasa hivi.
Wow. So what are your expectations baba kuja? Ungependa aguze ni nani, yapi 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 iguzwe kama landlord wa hii area?
My expectation ni akikuja tafadhali awaangalie sana. Ndio wamejenga but hawajamaliza all the parts. Unaona kama chini hawajapiga simiti.
Yeah.
So I consider hata kama kuna mtu amejenga juu na chini, at least amsaidie kutengeneza chini.
Oh, kuna hadi ghorofa pia ama?
So unaona kuna magorofa, kuna nini, chini hamna simiti.
Yeah, that's
So kama anaweza consider in that way, at least kila mtu apate ndo kidogo kidogo itakuwa sawa.
true. Amazing. Anything ungependa kufungua kwa roho ama imeisha tumalize tu hapo tu?
Napenda tu amani. Tukae tu na amani.
Amani, amani, amani.
Tusikuwe na dhana hiyo watu wanasema moto imewashwa wapi nini.
Aha, ya kweli ya.
Yaani ni amani tu, tuachie, tusikuwe na nini ilifanyika, tuachie Mungu yote.
Kusikuwe na dhana like nani aliwasha, askari mgani ndio alikuwa kwa duty. Ah, kali kweli kabisa. Guys, my that was Mari Mamu ama Mariam Ismail kupenda guys. And wewe unajua wanasema huyu msichana mrembo ametoka wapi? Area gani? Ako social media hiyo nani? Ndio jina yako social media mtu ako pale aweze kufollow ama maybe kama landlord maybe anatafuta kibanda hapa Toi next time. Aku text ni aje nitapata kibanda hapa hivi next time tafadhali. Mama jina yako pale hivyo waweze kunini.
Okay, social media yangu naitwa Mariam Ismail, that is Facebook. TikTok Mamu Smolax, then IG naitwa Mamu Smolax.
Wow, huyu ni Mamu Smola herself. Kama guys uko pale hivyo next time unataka kibanda, just text her hapo hivyo, ataweza kutafuta kibanda place yenyewe because kila mtu baadaye kila mtu anataka kufanya biashara. Because biashara is all about living.
Yeah.
Si ndio? Kama uko pale hivyo unataka kibanda, Just text pale mama pale, atakutafutia pole pole, si ndio? Hata kama ni hiyo yao wakijenga, unaweka ghorofa, unaweka unakaa juu, si ndio? Thanks so much and I just wish you all the best for everything and sorry guys for kwa ile nimeweza kupata. Yenyewe ni hasara kubwa sana because haikuwa, you're not supposed to dip your hands on your pocket that time, but now you are forced, yeah, you are forced to do that and I'm sorry everything, right?
We are forced to, yeah.
Anyway guys, manze tumeona ndo watu wanaelekea kwa baba kama amefika and tungependa tuende kwa kiwanja huko baba amefika tuweze kuweza kujua namna gani baba atasaidia wakazi wa Toi inshallah.
Dawa ya meno, sumu ya wadudu, mafuta ya ngozi na sabuni, karibuni customer. Dawa ya meno, sumu ya wadudu, mafuta ya ngozi na sabuni, karibuni customer. Dawa ya meno, sumu ya wadudu, mafuta ya ngozi na